Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Balawi. Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Balawi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Channel ya Muhammad Al-Balawi.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo katika Ijumaa hii adhimu kabisa, Ijumaa ya mwanzo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, maudhui yetu inasema funga ni ibada na wala sio adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamin, kwa hakika mmefaradhishiwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lengo kubwa la ibada hiyo ya funga ni kwamba nyinyi mpate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, cha ajabu wapo miongoni mwa Waislamu wanaohisi kwamba hii funga au hii Ramadhani ni adhabu. Unamkuta mtu analalamika, unamkuta mtu anafanya istihzai ya pale siku inapomalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya kwanza imepita hiyo, ya pili hiyo, yani kwamba yeye vile kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anahisi kwamba ni adhabu au ni jambo ambalo linakera. Anatamani ile Ramadhani iende mbio na ifike wakati imalizike, afanye mambo yake mengine. Na hii inatokana kwamba tulio wingi tunaiogopa sana Ramadhani kuliko tunapomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo wingi ambao tunajizuia na maasi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini inapokuja miezi ya kawaida tunaendea kwa kadri ya uwezo wetu. Kutokana na hili ndo tunaona kwamba hii Ramadhani ya adhabu, tunaiona kwamba hii Ramadhani ni kero, na tunaomba muda wowote iondoke ili tuweze kufanya mambo yetu. Ndugu ya Kiislamu, tufahamu kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani si adhabu, bali ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemeshea baadhi ya waja wake, kwa sababu wapo wingi walitamani waingie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama tulivyoingia mimi na wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa fursa hiyo. Ulifuka muda wao na wakaondoka katika mgongo huu wa dunia. Na wapo ambao wapo katika makaburi wanatamani warejeshe katika mgongo huu wa dunia angalau siku moja tu, waje waweze kufunga mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tusihisi kwamba hii ni adhabu, kwamba hii ni kero, bali hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua kutuneemesha. Ndugu zangu wa Kiislamu, asomu junna, funga ni ngome. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni ngome ya nini? Inamzuia Muislamu kuingia katika maasi na katika mabalaa mbalimbali. Kwa yule ambaye ataifunga funga hii kikamilifu kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wapo Waislamu tunafunga kwa mazoea kwamba niliwakuta wazazi wangu wanafunga na mimi nafunga, nimeikuta jamii yangu ambayo ninaishi inafunga na mimi ninafunga. Ukifunga kwa njia hii, basi wewe bado hujajua thamani ya Ramadhani na hutopata ujira ule ambao Allah ameuahidi kwa wale ambao watafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, man swama Ramadhan Yeyote ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, akiwa anaamini katika moyo wake kwamba hii Ramadhani ni amri kutoka kwa Allah, hii Ramadhani ni faradhi kutoka kwa Allah, tumeamrishwa. Yani asifunge kwamba ni ada tu, anakuta watu wanafunga naye anafunga. La, unafunga ukiamini katika moyo wako kwamba hii imeamrishwa na Allah, hii ni faradhi kutoka kwa Allah. Wahtisaban, lakini pia unafunga kwamba unatarajia utapata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usifunge tu kwamba ni ada, mwezi uende mbio umalizike. La, uamini kwamba hii ni faradhi, lakini pia utarajie kwamba Allah atakulipa kutokana na hichi unachokifanya. Ukifunga katika hali hiyo utapata nini? Bwana Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yeyote atakayefunga akiwa na imani na matarajio ya malipo, basi Allah atamsamehe madhambi yote yaliyotangulia. Yani atatoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama vile alivyotoka katika tumbo la mama yake. Mtoto mchanga anapozaliwa anakuwa hana kosa lolote, hana hesabu yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuifunge Ramadhan tuamini kwamba hii ni faradhi kutoka kwa Allah, lakini pia tutarajie kwamba Allah atatulipa kwa kadri ya matendo yetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, asomu junna, funga ni ngome inayomzuia mwanadamu kutokana na maasi na mabalaa mbalimbali ambayo alikuwa akiyafanya katika miezi iliyopita. Basi Bwana Mtume anasema wa idha kana ahadukum swaima, na atakapokuwa mmoja wenu amefunga, yani yupo katika ibada ya funga, fala yarfuth, basi asitoe maneno machafu. Yani akawa mtu amefunga lakini hana tofauti na siku zake za kawaida. Amefunga anasema uongo, amefunga anasengenya, amefunga anafitinisha, amefunga anafanya kila mabalaa ambayo alikuwa akiyafanya katika miezi ya kawaida. Mtume anakataza jambo hilo. Atakapokuwa mmoja wenu amefunga, fala yarfu, basi asitoe maneno machafu, asitoe maneno ya kipuzi, wala yajhal, na wala asifanye matendo ya kijinga. Maana kuna Waislamu wanafunga mchana wa Ramadhani, lakini inapoingia usiku wa Ramadhani, mzinifu anarudi katika zina yake, mlevi anarudi katika ulevi wake, msengenyaji anarudi katika usengenyaji. Yani kama vile tunaamini kwamba Ramadhani inakuwa ni mchana. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ramadhani ni mwezi mzima. Allah ameuita shahru Ramadhani, mwezi mzima, hakubagua usiku wala mchana. Unapotenda dhambi mchana wa Ramadhani ni sawasawa na unapotenda usiku wa Ramadhani. Dhambi ambazo zilikuwa zikifanywa katika miezi ya kawaida, utakapozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa ni mchana ama ni usiku, basi Allah atakuadhibu mara mbili yake. Na ukifanya wema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni mchana ama ni usiku, basi Allah atakulipa thawabu mara mbili yake. Kwa hiyo ni lazima tutambue ya kwamba Ramadhani ni mwezi mzima. Ramadhani si mchana tukasema usiku kila mmoja anakwenda kwa jambo lake. La, walioruhusiwa usiku ni kwa wale ambao wameoa. Allah anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisai, mmehalalishiwa kwa wale wenye wake usiku wafunga kuwaendea wake zao. Aya hii kama haujafunga we, kama hujaoa haikuhusu. Hii ni special kwa wale ambao wameoa, ndo wameruhusiwa katika nyakati za usiku kuwaendea wake zao. Kama wewe hujaoa shekhe, kama huna mke, hii aya haikuhusu. Utafunga usiku na mchana, ni lazima ujizuie. Ikifika usiku ujizuie na maasi, na ikifika mchana ujizuie na maasi. Kwa hiyo tusiwe na imani ya kwamba Ramadhani ni wakati wa mchana. La, Ramadhani ni mwezi mzima. Unalifanya mchana na usiku, dhambi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni sawa. Kisha Bwana Mtume akaendelea kusema wa in imruun qatalahu au shatamahu, na akitokea mtu anataka kugombana naye, anataka kupigana naye, ama anataka kumtukana, akakuletea ugomvi katika siku ya Ramadhani au katika mwezi huu wa Ramadhani, falyakul inni swaim, basi mtu yule na aseme kwamba yeye amefunga. Kwa maana anamaanisha hataki kuingia katika ugomvi, hataki kuingia katika matusi, hataki kujibu maneno ambayo hayana maana. Cha ajabu tunashuhudia Waislamu wakiwa wamefunga mchana wa Ramadhani wanatukana, ndani ya mchana ya Ramadhani wanagombana. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, hiyo funga yetu itakuwaje? Bwana Mtume anasema katika hadithi nyingine, man lam yada qaula zur, Yeyote ambaye hatoacha maneno mabaya, hatoacha maneno machafu, wal amala bihi, lakini na akaacha matendo machafu, falaisa lillahi haja, basi Allah hana haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Allah hana haja kwa mtu yule ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Yani kama Bwana Mtume anasema ni bora angekula tu kuliko kujizuia kula na kunywa, lakini matendo yote ya kijahili bado anaendelea kuyafanya. Ikimaanisha utakapojizuia kula na kunywa, lakini matendo yote machafu bado unayafanya, basi wewe funga yako ni kama umejizuia kula na kunywa, ni kama unafanya diet tu, lakini hutopata ujira wa funga. Ili tupate ujira wa funga ni lazima tujizuie kula, kunywa, matamanio na mambo yote ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, funga ni fursa ambayo kama tulivyotangulia kusema wengi waliitamani, lakini Allah hakuwapa neema hiyo. Sasa kama mimi na wewe tumeingia katika mwezi huu, kwa nini tuifanyie mchezo? Yaani tuchukulie kama ni jambo simple, ni jambo la kawaida tu. Unafunga, unatukana, unasengenya, unafitinisha, baadaye unasema unafunga. Unafunga nini ndugu yangu Muislamu? Funga iliyo ya kweli ni mtu kujizuia na mambo yote ambayo hayamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kujizuia kula na kunywa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuufunge mwezi wa Ramadhani tukiwa tunafanya matendo ya kama kwamba huenda ikawa hii ndiyo Ramadhani yetu ya mwisho. Kutoka Ramadhani ya mwaka jana mpaka mwaka huu, wengi katika sisi wameondoka, lakini Allah kwa sababu bado anatupenda ametubakisha, na kwa sababu muda wetu haujafika, lakini hatuna uhakika wa kuimaliza Ramadhani hii. Pia hatuna uhakika kwamba tutafika Ramadhani ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi ili hata kama hatutomaliza Ramadhani hii, hapa tulipopata tuwe tumeshatanguliza kheri zilizo nyingi. Ikiwa mwakani hatukufika, basi mwezi huu tuwe tumeutumia vile ambavyo Allah ametaka, na tutoke katika mwezi huu akiwa Allah ametusamehe madhambi yake, Allah ametutoharisha, na tukwenda kwake yeye, twende hali ya kuwa ni wasafi na hatuna tatizo lolote. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu na atulipe ujira wetu kikamilifu. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.